Nilikuwa leave lakini nikaambiwa yeye ingia kazi juu kuna mtu nilienda kushikilia yeye hakuingia. So mimi venye nilienda, so si mimi naenda kazi usiku tu kama kawaida. So nilikuwa natoka kazi kitu saa 10, nilikuwa nafika kwa nyumba 5 5:30 asubuhi.
Asubuhi.
So mimi kufika nilishangaa juu nilipata Levi ameamka, amesweat jamaa, amevaa short, amekalia kitanda yangu. Alafu ule manzi yangu na yeye bibi yangu ako kwa bafu anaoga like.
Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, tuna appreciate manze. Na wakati nimekuwa naenda kufukuza zile couple, tukakutana na huyu ndugu yangu akarudi na amesema alikuwa ameenda kuangalia Levi. Na kama hauja subscribe, subscribe, comment, share and like manze, tufikie watu wengi. Na still tumerudi. Kama unataka kuuza, kununua dawa, unauma na tumbo, una yani dawa za magonjwa tofauti tofauti kama gonorrhea, syphilis, STI, UTI, unauma na kichwa, tumbo, miguu, mahali popote. Tuko na dawa, tunauza dawa za kiasili, dawa za kienyeji, ndo tunauza dawa. So mimi nimesema asante, na tuko na huyu jamaa hapa na nataka ndugu yangu karibu. Umeenda ukafika kwa Levi.
Asante sana. Eh bwana, mimi nimeenda kwa Levi na ni kama huyo dema amempigia simu juu nimefika.
Mimi amenitoroka.
Sasa mimi nimefika
Amenitusi akasema anakuja kwa nyumba.
kwa nyumba wapi? Huko huko arudi, hiyo story yake nimemaliza.
So wewe umetoka kwa Levi.
So mi nimeenda kwa Levi, nikafika hadi kwa plot yenye naishi. Kufika huko naambiwa Levi hata hajamaliza like hata 5 minutes zaidi before atoke.
Ametoka tu immediately.
Eh.
Eh, ukajaribu kumpigia simu.
Hivyo nikaa before tutoke hapa, venye nimetoka hapa nikaa amemwambia juu mi nimefika hapo naambiwa Levi ametoka, hata hakuna kitu amefanya, ametoka tu venye alikuwa huko. Ndio nimepata tu rafiki yake huko kwa nyumba, akaniambia yeye ametoka ameenda. Sasa ndio nashindwa kwani amemwambia.
Bro, ningependa kuuliza wewe na Levi mlijuanaje?
Okay, Levi ni best yangu, tumejuana na yeye miaka kadhaa. So alikujanga venye tu nilikuwa nimekwambia, alikujanga kazi place nilikuwa nafanya before nitoke. So hakuwa na msee wa kumhost, alikuwa analala huko huko kwa kampuni. So si unaona manager wakaanza kuteta, wanaleta issue, wanasema hawezi ajiri mtu na wampe mahali kwa kuishi.
Kuleta hiyo kuona kama ni tatizo.
So mimi kama msamaria mzuri tu venye mtu anasemanga juu si ni mabro bana na si ni wa nchi moja tu, acha nimsaidie.
Ukaamua kukaa na Levi.
Mi nikachukua Levi kaishi, nikampeleka kwangu. Tumekaa na Levi, asimuitishi kitu, simwambii niongezee. Yeye namwambia tu wewe feel tu at home bro, kibro tu.
Sasa hiyo wakati ukichukua Levi ulikuwa na madamu wako.
Hiyo time tulikuwa na madamu wangu.
Uliuliza madamu wako kuhusu Levi?
Eh, na akakubali.
Akasema acha Levi akuje.
Eh, akasema juu nikusaidia, unajua Burundi wanapenda kusaidia. Kaniambia wewe kama nikusaidia unaweza msaidia, haina shida.
Wewe ukamsaidia.
Mimi nikasaidia bro kazi.
Na ulisense kitu maybe before Levi akuje, kwa sababu ulisema mlikuwa mnafanya kazi, si ndio? Ndo wale kwenye alikuwa anafanya kazi wakakataa, wakasema Levi asikuwa anaishi pale kwa hiyo site, si ndio? Ndio wewe ukachukua Levi ukakuja ukaishi na yeye. Before sasa umlete kwa nyumba, alikuwa anajua na madamu wako?
Hawako sasa hapo siwezi jua juu mi hawakuwahi juana juu hata hiyo siku ndio mimi ndio niliwa introduce.
Juu kama ulimuuliza akaitika, it might be maybe walijuana before.
Sasa labda ikiwa walikuwa wanajuana na mimi sikuwa najua. Labda walikuwa wanajuana lakini mimi sikuwa najua juu hata ile siku tulikujanga, okay, unajua ile surprise ya mtu wa kujuana na mtu mara ya kwanza. So hiyo yao haikuwa nikawa though nilikuwa najuana mbeleni before sasa.
Mbeleni before sasa.
Juu mimi hata after kuwa introduce hao watu walianza tu kucheka tu hapo, kuongea tu nikawa tu walikuwa wanajuana tu mbeleni.
Kuongea tu hapo.
Sasa unaona sasa. So sikushughulika, huwezi kuwa na nilidhani tu venye tu amesha cope juu nilikuwa nisha alert huyu anakuja.
Okay, bro, ningependa kuuliza na venye ulikuwa umesema ati udem mnaenda Rwanda. Ni Rwanda ama ni Burundi?
Burundi.
Burundi. Ilikuwa kweli mlikuwa mmeplani kwenda ama ilikuwa ni kumchocha according to you?
Manze mimi nilikuwa serious na huyu dem. Nilikuwa dai tuende at least tujuane na wazazi wake. Eh, ndio hata nikimpeleka home hadi kwetu watu wajuange nani Dante ameoa. Eh, nilikuwa serious kabisa na ile ya kabisa.
Ulikuwa serious kabisa na yeye. Okay, ningependa kuuliza swali lingine hapa bro, kwenye wakati tunarudi nyuma kidogo. Umesema there's a day wakati uliwaleta kwa nyumba ulipata ni kama washaanza kubond, ukashuku ni kama wamaijuana.
Eh,
Umaishuku maybe there's a day Ukakuja ukashuku msee na huyu bibi yako. Unajua ukiacha watu wakilala kwa nyumba wawili, maybe kuna siku umeipata ka instance ama kuna siku umeishuku ukasema kulingana venye naongea hii communication ya huyu mtu wangu na huyu si fiti.
Like,
Umeishuku siku moja?
Like kuna like ilikuwa one year ago tu hapo December hapo.
December this year.
Last year. Last year.
Last year.
Kuna time mimi niliitwa job, niende job. Nilikuwa leave lakini nikaambiwa ingia kazi. Juu kuna mtu nilienda kushikilia yeye hakuingia. So mimi venye nilienda, so si mimi naenda kazi usiku tu kama kawaida. So nilikuwa natoka kazi kitu saa 10, nilikuwa nafika kwa nyumba 5 5:30 asubuhi.
Asubuhi.
So mimi kufika nilishangaa juu nilipata Levi ameamka, amesweat jamaa, amevaa short, amekalia kitanda yangu. Alafu ule manzi yangu na yeye bibi yangu ako kwa bafu anaoga like So ilikuwa 5:30.
Asubuhi.
Levi venye aliniona alistuka.
Ulijaribu kuuliza Levi, mbona umeamka mapema na uko hapa?
Okay, so Si kushindania kuuliza ni kwa nini, lakini alistuka akachukua glass akakunywa maji alafu akatoka.
Akasema.
Mama ametoka ni 5:30 asubuhi. So nikamuuliza unaenda wapi? Hakunijibu, aliniambia nakuja. So hiyo kitu kutoka hiyo kitu niliishi kufikiria nini ilifanya waamke hiyo masaa yote.
No, Uliweza kuuliza madamu wako?
Eh, niliuliza niliuliza madam nini.
Maybe umuulize nini kinaendelea, Nimekupata wewe ukikuwa unaoga. Madam alisema aje?
Mimi nilimuuliza nini ilikuwa inaendelea. So yeye aliniambia Levi ati hiyo ndio masaa ameingia, so ikaona tu kwanza aongee. Aoge ndio aamke atayarishe breakfast.
Hivyo ndo alikuambia hivyo.
Hivyo ndio aliniambia eh. Unaona mtu
So yeye ndo yeye ndiye alikuwa na prepare breakfast ya Levi ama?
So, so
Juu kama wewe unaingia asubuhi, na expect uingie ulale, si ndio?
Eh.
Aya, na yeye anaingianga job saa ngapi?
Levi anaingianga job saa 2.
Saa 2. Na madam alikuwa anaingia job saa ngapi?
Madam hiyo time alikuwa na mimba, hakuwa anaingia kazi.
Hakuwa anaingia.
Eh.
So my question is between you na Levi, nani alikuwa anatengenezewa breakfast?
So hiyo swali okay, mimi after kumuuliza akaniambia nataka alikuwa naoga atengeneze breakfast. Aliniambia ni yangu ndio nikule nilale. So unaona go akwambia hivyo huwezi mshuku.
Convince mind.
Eh, sasa hata singeshindania na kitu ingine. Lakini Levi kutoka hiyo siku alianza kuishi na instinct za nikaa anajishuku.
Anajishuku mwenyewe.
Eh.
So bro, ya hii kitu imehappen, what is your take? Umeichukuliaje?
Manze sikuwahi amini, sikuwahi nafikiria huyu dem anaweza nifanyia kitu kaa hii. Lakini juu ashafanya kenye amefanya, mi si itabidi tu tuachane, acha nikae na mamanzi wetu wa Kenya. Nitatafuta tu demu wa Kenya tu.
Ulikuwa na mtu already?
Sina mtu.
Ulikuwa na mtu na huna mtu?
Eh, na sina mtu. Wewe uliona simu yangu ni clean. Unaona? So mimi natafuta tu mwenye ananifaa, labda yeye akuwa wangu, na nikimpata kwa hiyo nyumba namfanyia kitu mbaya.
So saizi uko expect kumuona kwako tena?
Ah, ah.
Ni bro, si mngekaa tu uende utafute Levi, mkuje mkae chini muongee, maybe muone mnaweza tatua.
Unajua mtu mwenye anataka kuja clean angetuambia tu hapo ukweli once.
Amesema eti amekuja kwa nyumba muongee.
Anakuja kwa nyumba waongee na nasi. Nilimwambia mimi nimeenda kwa Levi, si nilitoka hapo nikasema naenda kutafuta Levi. Eh, sasa anaenda kwa nyumba kufanya nini? Kwangu nayo asirudi.
Na saizi venye mko hivi, yeye ako huku, mtoto ako wapi?
Mtoto okay, mtoto ako kwa nyumba. Tunaishi karibu na aunties na sister yangu hapo, wako na sister Wako na sister yangu.
So ako kwa sister yako? Mtoto.
Eh.
Na akienda huko achukue mtoto aende na yeye, you don't care.
Aende, si wangu. Aende afanye kenye anataka, akisikia tamuua.
Bro, Unajua kuna kitu alisema, we unahepa kulea.
Eh. Si kuhepa kulea. Ingekuwa ni kuhepa kulea, unaona time tu alikuwa na mimba, ningemtoka hiyo time. Mimi ni Mkenya, hii ni Kenya, ningeenda mahali tu na anajua Kenya wapi. Isipokuwa Nairobi, si ningehama hata hii Nairobi nahamia place ingine na angejua place nimehamia.
So wewe ujaribu kuhepa kulea.
Sijaribu kuhepa kulea.
So bro, kama mimi ningependa kuuliza, wazazi wako walikuwa wanamjua?
Okay, Mkoro alikuwa anamjua lakini mzae hakuwa anamjua.
So sasa ukiulizwa utaambiwaje? Utaambiana, yeah.
Okay, Mkoro siwezi. Okay, unajua Mkoro ni mtu kuelewa. Na obvious, okay, nikishamuelezewa incident zote hata yeye hawezi kubali nilee mtoto mwenye si wangu. Unaona? Eh, je, sasa haina haja nijiconvince nalea mtoto mwenye si wangu. Unaona, hata ni vizuri imejitoa tu mapema before mtoto ajue anijue. Eh.
Aende alewe na baba yake, at least ajue baba yake.
Sasa mtoto unajua wanasemanga mtoto ana makosa na wenda huyu demu anakupenda. But sasa kitu kenye kimeniudhi na huyu demu kukucheat na watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Mike na Levi. Na maybe kuna watu wengine wenye maybe wewe haungekuwa unajua, lakini maybe Mike na Levi ndo wamefanya nini. Okay, mimi sitaki niongee sana. Maybe uko na word yenye unaweza angalia hiyo kamera, maybe waambie wazazi wake, wazazi wako na yeye mwenyewe. Ukiangalia hiyo kamera unaweza mwambia aje? Nimekupea muda wa dakika 2. Take your good time. Take your good time. Mwambie tu kitu kenye unaona utamwambia. Usikuwe na haraka. Umalize umwambie na pia uambie wazazi. Kwa sababu kama wazazi wako walikuwa wanamjua, si ni ukweli?
Eh.
Sasa maybe lazima uambie kitu wazazi. Angalia hiyo kamera na uambie.
Mam na dad mahali mko, Mwangi hapa Dante. Nilikuwa napenda Mercy sana, lakini kitu yenye alinifanyia siwezi kubali kusema ati namsamehea. Haijakuwa rahisi, tumeng'ang'ana na yeye, tumepata kila kitu yenye niko naye, lakini imefika mahali ndo huyu amenisaliti na rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Nimeamua acha iishe, si kwa ubaya, lakini nilikuwa nampenda. Na naomba tu mnisamehee mahali mko, Mama Mercy, ukikupatana na hii video wewe jua nilikuwa napenda mtoto wako. Naomba tu hii iishe na mnikubalishe mimi niendelee na maisha yangu. Asanteni.
Sawa. Umesema asanteni.
Nimewambia tu asante.
Sema asanteni nasikia. Bro, tungefanya hivi. Si vizuri pia umwache tu pale pale. Na it's good maybe ungejaribu kumuongelesha kwa simu.
Ah ah.
Uone tu anasemaje, sababu pia ni binadamu. Sisemi nina support cheating, but haujakuwa na proof that mtoto sio wako. Unajua pia wanawake they can use this trick ya kuitisha pesa kutoka kwa mwanaume mwingine. Unajua hiyo?
Akaona kitu kama hiyo.
Kuna mwanamke anaweza itisha rent na at the same time ameitisha watu wawili watatu rent.
Angesema Hujajua angeitisha pesa na mambo na mkombero na kukulana na kusweat sijui nini.
Kitu imekuma ni mkombero. Hebu mimi nijaribu kumcall nione nimwambie bwana yake hapa juu pia mimi sifurahii muachane.
So itabidi tuachane. Hakuna mtu anaweza fanya turudiane.
Mimi Hello, sasa
Poa.
umeniachia namba yako hapa.
Eh.
Sijui kama umenijua, sikuwa nimekwambia mimi ni nani. Mimi ni Kito jamaa mwenye tumekosana kosana na wewe hapa nyuma.
Ai, aki wewe umenifanyia vibaya leo.
Umefika wapi?
Mimi niko tu huku kwa barabara bado naenda. Sijafika.
Hujakutana na bwana wako?
Sijamuoni maji nako wapi?
Hebu jaribu kumwambia tu ukweli yako hapa uone mtaambiana aje. Sababu unaona mwambie tu ukweli.
Sasa
Mimi nitakupea tu dakika moja tu mwambie ukweli kwa simu hapa. Cause pia mimi sifurahii muachane. Unanipata?
Sasa surely wewe ushaharibu maneno na mimi si
Ah, ah. Sijaifanya venye nimefanya hivi. Wewe si Mkenya, si ni ukweli? Na unaishi kwa huyu jamaa na umeniambia unaenda kwa nyumba, si ni ukweli? Sitaki uende huko ufukuzwe uanze kusema oh, sijui nimefukuzwa sababu mimi si Mkenya nadhulumiwa, sijui na hapana. Mimi ndakupea tu. Jamaa wako ako hapa.
Surely nitaenda wapi? Na unajua mi siwezi danganya bwana yangu, anajua mahali alinitoa.
Eh.
Na nitamdanganya aje? Mi mtoto ni wake, hata ukienda kuangalia vizuri wanafanana. Eh.
Sasa ndio huyo hapa kwa simu, nataka tu muongeleshe. Umwambie tu venye unaniambia bro, muulize tu kama itawezekana.
Kama hataki kulea angeacha tu tusizae mtoto. Juu mi nitalea aje na niko peke yangu?
Anasikia ndio huyo. Mwambie ndio huyo sasa. Sitaki ati nikuwe
Haki, haki baby ni nini?
Mi niko na swali tu moja peke yake.
Ni nini nimekukasirikisha na tulitoka kwa nyumba tukiwa sawa surely?
Niko na swali moja peke yake. Ukiniambia ukweli mi sina shida.
Eh,
Mtoto hana makosa, hata kaa si wangu hana makosa.
eh.
Nataka uniambie nini ilikuwa inaendelea kati yako na Levi.
Mi kati yangu na Levi hakuna kitu chenye tulikuwa tunaongea na yeye.
Na ile siku niliwapatanga asubuhi nikitoka kazi, nini ilikuwa inaendelea?
Alikuwa ametoka tu job anakuja na kaa tu hapo.
Levi anaendanga kazi mchana. Sasa hakuwa mimi ndio nilikuwa nimetoka kazi usiku.
Sasa baby, nikuelezea aje na mimi sijaongea kitu kibaya na Levi, hata hakuna kitu chenye tunafanya.
Lakini after nimeingia kwa hiyo nyumba Levi alistuka na akatoka. Si uniambie tu ukweli.
Baby, acha kusikia maneno yao watu. Baby, kuja tu tulee mtoto baby, kuja tulee mtoto,
Si mtoto ametuweka pamoja.
kuja tulee mtoto, achana na hao watu.
Asi mambo na watu, mi hata siko kwa karibu na watu mimi. Nataka kujua tu ukweli.
Hata Sasa nimekuambia ukweli baby, unajua mi nakupenda.
Ukweli, okay, hata mimi nakupenda lakini ukweli lazima. Unajua ukweli ndio inafanyanga mtu akuwe free.
Baby, mi nakupenda unajua. Sasa kwa nini mbona nikudanganye?
Na siwe ngoja, na siwe umempigia simu saa hii ukamwambia atoke aende juu nimeenda kwake nimeambiwa ametoka hata 5 minutes sijaisha.
Nikudanganye kwa Si mimi nilimwambia atoke.
Nani mwingine amemwambia atoke juu nimeambiwa ametoka hata 5 minutes.
Sasa ndio umefika na tunaweza ongea vitu fulani tukiwa na wewe. Akasema tu acha aende kuangalia besti yake.
Eh, sasa unaona sasa hutaki kuniambia ukweli.
Aki baby, si ukuje tuende kwa nyumba.
Sasa fanya aje?
Eh.
Mi nilikuwa nakupenda lakini fanya kitu moja. Before mi nifike kwa hiyo nyumba, wewe enda tu uchukue mtoto wako na uchukue vitu zako utoke uende tu.
Baby, kwa nini unanifanyia hivyo kwa nini?
Sikufanyii kitu mbaya mimi, wewe enda tu fanya hivi.
Baby, mimi sijui kila kitu. Mimi siendi, siendi mimi. Kwani nitaenda wapi?
Uende utoke tafadhali, nimemaliza stori zako na si kwa ubaya.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe toka,
Na unajua nilitoka Burundi nikikuja kutafuta kazi.
wewe toka uende. Hata ukitaka pesa nakupatia nini utoke uende.
Nilitoka Burundi nikikuja kutafuta kazi, na ukakuja ukaniambia mambo ya kuzaa, tulee mtoto tuzae, alafu tulee mtoto utanisaidia. Kwa sasa mimi nitaenda wapi?
Sasa unajua mtoto hutaki kusema ukweli.
Nitaenda wapi na nitapeleka wapi mtoto? Na nilikuja tu kutafuta pesa.
Sasa mi mtoto si wangu,
Baby, yaki ni nini? Ai baby, mtoto ni wako, hata mnafanana. Si hata ni shosho yake alisema wanaongea pamoja, wanafanana.
mtoto si wa mtoto si wangu, na mimi nimemaliza story na wewe
Baby, mimi siendi. Kwani nitaenda wapi?
na si kwa ubaya. Ama sivyo ndakuachia tu hiyo nyumba, naweza enda na ni rent nyumba ingine, mi sina shida.
Siendi mimi, siendi. Nawe kuja hapa tuongee.
Na nimekuachia hiyo nyumba, ni sawa.
Kuja kwa nyumba.
Hiyo nyumba nimekuachia ni yako, sirudi huko.
Baby, aki baby kuja.
Hata hizo nguo ziko huko zangu unaweza pia Levi. Mimi ndahama, ndaenda kutafuta nyumba ingine.
Baby, nana amekukasirikisha hii.
We kwa heri, hiyo mambo yangu mimi na wewe imeisha, na tafadhali usinipigie simu, sawa?
Babe, hello babe.
Ndio story nimemaliza, tafadhali. Kwa heri.
Baby, si nimekwambia.
Wewe umemkatia simu?
Mimi nimemaliza story zake. Acha mtu aishi maisha yake.
Wacha mimi niongee tu na yeye kimimi tu. Kimimi tu. Si kiwewe, nisikupee hata uongee na yeye. Acha tu mimi niongee tu na yeye. Mambo yenu ni mengi. Kimimi tu niongee tu na yeye. Acha tu mimi niongee tu na yeye kimimi. Sasa mimi mwenyewe nimuulize maswali. Sababu mi sielewi. Hello? Hello? Msichana? Hello? Hello? Mbona ashiki simu? Anashika na aongei. Mimi nataka tu nimwambie tu kitu kimoja. Najua hainihusu. Nataka tu nimwambie tu kitu kimoja. Lakini bro, hii kitu ni sawa. Sasa unataka kumu Hello msichana.
Yes.
Umesema huwezi sema ukweli.
Mi nimesema ukweli bro, kwani unataka niseme aje?
So sasa ukifukuzwa utaenda wapi?
Mi nitaenda wapi? Nitaenda wapi na nimetoka Burundi nikikuja kutafuta kazi?
Wewe ukakuja wewe ulikuja kutafuta kazi, si ndio?
Unaona? Eh, tukapatana na wewe akaniambia nitakutunza hata nitakuwa nakupea kitu natumia wazazi wako.
Mm-mm.
Akaniambia acha tuzae katoto. Eh? Nitaenda huko kwenyu, nitaenda huko kwenyu kuona wazazi.
Mkasaa katoto. Sasa, sasa wewe ulikuja kutafuta katoto ama kazi?
Unaona?
Na katoto kenyewe uko na wanaume watatu Kenya wenye sisi tumejua.
Mi- Kai, mi niko mi ni huyo mmoja tu.
Uko na huyu, uko na Dante, uko na Dante, uko na Levi King, uko na Mike, si ndio? Hao ndo sisi tunajua.
Kai, sasa hao wote mmewatoa wapi? Mimi niko na huyo bwana yangu peke yake, sina mtu mwingine hapa.
Haya, sawa. Mimi nimetaka tu useme ukweli, na kama ungetaka kusema ukweli pia ni sawa. Mimi sina lingine msichana, sawa?
Oh, sure, sure, lakini fukuza nitaenda wapi?
Wewe si uko na wawili, kumebakisha Levi na Mike.
Nani we bro, nani we umekuja kutuharibia ndoa wewe?
Mimi si kuharibu, mimi natengeneza. Baki tu na mmoja uone kama hii tutaharibu.
Umekuja kutuharibia ndoa, jua hii kwa hivyo.
Baki tu
Sasa hii nitaenda wapi? Ama nilete mtoto ule?
mimi nikulelee mtoto.
Si ni wewe umekuja kuharibu maneno?
Wewe pelekea Levi ama Mike, sawa?
Kwa siku unasimama tu kwa barabarani kuangalia angalia watu wenye wanapendana hapo.
Okay, ni sawa basi, hakuna shida. Mimi niko kwa kazi yangu. Sawa, we kama ongei. So mjamaa, tufanye aje ndugu yangu? Mimi naweza kuadvise hivi. Ukiona anaweza taka kuongea, still you can talk cause she's also a human being. But ungefuatilia ujue mtoto ni wako ama sio wako. Mimi sijasema atubaki na yeye umchukue ufanye aje. But pia ni vizuri kuko. Yaani we mwenyewe uone venye itakuwa. Yeah.
Mimi sijui niseme nifanye nini. Lakini hiyo nyumba nimemwachia, hata sitarudi huko. Nitamwachia tu asiseme nilimfukuza, mimi nitaenda kubuy vitu zingine na ni rent nyumba ingine.
So mbona utoke kwako sababu?
Acha nimwachie nyumba.
Ama ulikuwa pia unatafuta tu chance ya kumwacha?
Sikutafuta chance. Hakuna kitu sijafanyia huyu dem tangu akuje Kenya. Simama na yeye na kila kitu. Na nilikuwa hata at least hata tukikaa kaa naweza fanya tu mambo yetu apate hata ID ya Kenya. Aache kukuwa Mburundi hata akuwe Mkenya bado. Lakini sasa si unaona Kenya aliamua kufanya. Acha ashughulikiwe na Levi, labda hao ameona hao watamsaidia kuliko venye ningemsaidia. Siko ubaya lakini mimi nimemaliza stori zake.
Unaweza story zake.
Eh.
Ni sawa bro, kama utanihitaji namba yangu iko pale na akinitafuta bado pia mimi nitakwambia, si ndio?
Sawa sawa.
But bro, tafuta Levi, mkae chini muongeleshane, sawa?
Nitamtafuta tuongeleshe mambo.
Tafuta Levi ni rafiki yako. Unasema Levi ulimpata akifanya nini kwa hiyo kazi?
Levi alikuwa amepewa kazi ya cleaning place ilikuwa.
So Levi mliingiana aje?
Unajua ni vile tu mtu anaweza kuja ajitetee. Venye saa mimi naweza kuja kwako Kimoro na kujitetee. Tukue mabesti kwa kazi tu kwanza. Unajua kwa kazi lazima kwanza mkuwe marafiki. Kwa kazi tukajuana, kwa kazi tu hivyo. Ndio sasa nikakuja kurealize na after ametolewa ameambiwa ahame huko kwa kazi mahali alikuwa analala na manager.
So Levi akakugongea bibi na akaona we hujui kuzalisha,
After na yeye ndiye anajua kuzalisha, Akaona azalishe.
akakuzalishia. Gili kademu kalikuwa kana msifu. Mimi demu yangu sifu mtu ipati, oh mechi iko sawa. We ukikulanga mkombero unanipeleka mpaka na sweat. Hey.
Sasa si wameko na chance ya kupelekana sasa.
Eti wako na chance ya kupelekana.
Sasa wanaweza enda watafutane, waende wapelekane.
So my people, whichever time, eh?
Na nimerudi soko sasa.
Umerudi soko?
Eh.
We, mwenye anataka mtu nasikia mtu wako hapa.
Nimerudi soko.
Mwenye anataka mtu nasikia mtu wako hapa. Jamaa amerudi soko. Lakini bro pia ulikuwa unangoja hii soko.
Ah, sikuwa nimengoja kitu kama hiyo.
Kuna. Ulikuwa unangoja hii soko. So whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV, we say thank you manzana, tuna appreciate for the love of sisi watu wa Kituo Smart KE TV. Kama huja subscribe, subscribe, comment and like. Na from this bang from 2 p.m. ama 1:30 today nawaletea updates za Evans, Magi, Cherono and many more of the student. Kumewaka moto. So usisahau kuwatch the next episode after this. There's another episode yenye inaenda kuingia from all those. There's another episode yenye inaenda kuingia kina Cherono, ni kubaya manze. Mimi nawaomba tu usikose cause huko kumewaka moto, makaidi kumewaka moto. So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi kulingana na venye mambo iko. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.